Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na posti ambayo ameposti mwanadada mlimbwende kabisa kutoka Tanzania ambaye ni Hamisa mwana wa Mobetto. Watu wanaosema kwamba Hamisa ni kivutio cha taifa, nafikiria hawajakosea. Haki ya Mungu, picha hii walai na kwa pia picha hii Hamisa Mobetto amependeza kinomanoma. Ni picha ambayo mashabiki zake wamemsifia balabala. Lakini Hamisa Mobetto kwenye picha hii ambayo amependeza, amedamshi balabala. Hakuishia kuiposti picha hiyo, alikuja akaandika na moja ya caption safi kabisa, caption ambayo na hisia anajiita ni Malkia kwa mujibu wa caption hii. Sasa Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake wa Instagram, baada ya kuposti picha hiyo ambayo unaitazama hapo, alikuja akaandika caption hii hapa ambayo ilikuwa inasema hivi: I am who I think I am, kisha akaweka crown ya umalikia, yeye akimaanisha mimi ni nani? Nadhani ni malikia. Unaambiwa mimi ni nani? Nadhani ni malikia, baada ya kuweka emoji ya crown ya umalikia. Unafikiria Hamisa Mobetto, yani Hamisa Mobetto yeye mwenyewe anafikiria yeye ni malikia. Haki ya Mungu, umependeza. Basi chukua maua yako, basi chukua makopakopa yako ya kutosha kwa picha hii ambayo umependeza kinomanoma. Kisha akawaachia walimwengu na wao waandike maoni yao baada ya kujiita yeye ni nani. Anahisi yeye ni malikia. Sasa huyu hapa akaandika maoni yake akasema kwamba wao, kuna wadada wameumbika nyie acheni bana. Kuna wadada wameumbika nyinyi acheni. Akaweka emoji ya makopakopa. Lakini huyu akaja akasema kwamba sura pekee ambayo haitumii Photolab Tanzania. Akaweka emoji za makopakopa kisha akaweka emoji za fire. Unaambiwa Hamisa Mobetto ndo sura pekee ambayo haitumii Photolab. Photolab. Lakini huyu hapa akaja akasema yes you, akaweka emoji za star na akasema kwamba najua unajisikiaje ila yes you, wewe ni star. Akaweka emoji za star tena akaweka emoji za kipepeo. Kevin Sowax akaweka emoji za makopakopa ya njano, akimaanisha dhahabu kama gauni la kivutio cha taifa alilolivaa. Lakini huyu hapa akasema kwamba dada la taifa hili, akaweka emoji za kumpigia makofi, dada unafanya maeksi wachanganyikiwe kiukweli. Hamisa Mobetto ni moja kati ya watu ambao anafanya maeksi wachanganyikiwe kiukweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwanamke kasimama, mwanamke kasimama, sorry, mwanamke kasimamia ukucha, hata nyie si mnaona haya, nipeni like zangu ni 500 za kivutio. Unaambiwa mwanamke kasimamia ukucha, hata nyinyi mnaona, basi mpeni like zake 500 za kivutio cha taifa hili. Katika emoji za makopakopa ya njano akimaanisha mazahabu zahabu ambayo ameyavaa Hamisa. Lakini huyo akaweka emoji za makopakopa akasema beautiful Hamisa on fire. Lakini peace kali ya taifa akaweka emoji za fire, ukibisha leta unayemtaka wewe, akaweka emoji za kucheka, ila mbilikimu wapite kushoto. Unaambiwa ukibish kama Hamisa Mobetto sio kivutio cha taifa, basi leta wewe ambaye unamtaka, ila watu wafupi, watu wafupi hapana. Sasa huyu ni mchokozi sana. Huyu anawachokoza kina Faima, anawachokoza kina Elizabeth Michael Lulu. Lakini huyu hapa she is so beautiful, lakini linda moyo wako kuliko yote unayolinda uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Lakini huyu hapa Misa Kishundu, lakini mwanamke na nusu kweli kweli, mke wa mtu huyo, mke wa mtu sumu, sisi ni people tutakutana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba you are beautiful, akaweka emoji za makopa kopa, girl never see my life in this Tanzania.
Kaweka emoji ya bendera ya Tanzania, mashallah, wewe ni mrembo sana Hamisa Mobetto. Oh, wow. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akisema ya kwamba wow, so nice. Habari kwa wale wanaotaka video za utamu, achana nayo video ya matangazo hiyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akaweka emoji za makopakopa, akasema true life, akaweka emoji za fire, akaweka emoji za makopakopa, mama mwenye shape lake mjini. Lakini Queen Hamisa Mobetto shemeji anatoa wapi anafaidi sana. I think you are Mrs. Kevin Sowax. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa Kevin lazima aweke komenti yake hapa, so bule, hata kama ningelikuwa ni mimi ningeendelea kutamba naye na kudunda naye. Kwa muonekano huu Hamisa amewatoa kimaso maso watu wengi. Da Mobetto mama, tupe subira tu, akaweka emoji za kucheka. Lakini Hamisa Mobetto wewe ni mzuri, umependeza sana Hamisa wangu. Lakini huyu hapa, yani hii inaitwa kumuita shemeji bila kutumia typing. Naambiwa hii inaitwa kumuita shemeji bila kutumia typing. Moja ya post ambayo mdau ameweza kuandika maoni yake kuhusiana na hiki. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi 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 zaidi. Asante.